First of all, she's Faith. Her name is Faith. Wow. She's in both sides, side B and side A.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya Baghdad ambaye jana mbali na kuachia ngoma yake mpya Mpaka Lini akimshirikisha Wabada Mtuka, ilikuwa ni tarehe ambayo anatimiza miaka 20 na ushe tangu kuzaliwa kwake. Ameeleza E-Newz kwa undani juu ya ujumbe ambao kazi yake hii mpya imeubeba. Mkali huyu wa michano ambaye maisha yake yamejaa drama kibao ameweka wazi kwa ngoma hii inabeba kisa cha ukweli kabisa kinachomhusu yeye, na hapa anaelezea.
Fanya track ya mapenzi and this is true story. Ngoma inaitwa Mpaka Lini featuring Wababa. Imefanyika pande za ST Records, producer akiwa ni Yankees pamoja na T-Touch. Najaribu kufanya na maproducer wawili ili mradi ku make ladha iwe nzuri. Ngoma inahusu mtu ambaye unapendana na msichana, kikubwa kinachotokea dingi yake pengine hawezi kuendelea na itikadi zako. Pengine unaweza ukawa umepata mtoto wa shehe, lakini unafanya kazi kwenye media na babake hataki watu ambao wanafanya kazi kwenye media, nadhania ni wahuni, au ni mwanamuziki, mtoto wa pasta na nini. Kwa hiyo hicho ndio kilichozungumziwa sana humo ndani. Kwa hiyo unamuuliza yule demu, demu anashindwa kupata mawazo ya baba, anashindwa kupata mawazo ya kwako, kwa sababu wote nawapenda, wote nawaheshimu na kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo unamuuliza sasa demu, utamsikiza dingi na maza mpaka lini? Naye demu anashindwa kuelewa, naye akawe mpaka lini?
Wakati jana alilala na Mwajuma, hizi kesi haziishi daily.
Kinusikisa mtu wangu, kuna venye nimekafunga
Akiwa anawakilisha poa kabisa jimbo la Kibera nchini Kenya, msanii ameondoka hip hop Octopizzo anazidi kutoa kichupa baada ya kichupa, ambapo sasa rapa huyo amefanya collab na mwanadada Sage kiitwacho So Alive. Kichupa hicho kilichotua punde tu kupitia E-Newz kimetayarishwa na W Dilly na imeeleza kuwa mwanashosti huyo anatarajia kuipua vibao vingine vipya hivi karibuni. Hivyo basi E-Newz inakupa nafasi ya kucheki kichupa hicho kipya kabisa. Sage So Alive with Octopizzo. Check it out.
Kangonda mini hustling daily.
Mke wa mwanamuziki Jose Chameleone Daniela Atim ameingia matatani na sheria baada ya kufunguliwa mashtaka kwa kumshambulia na kumpiga kofi mwandishi wa habari ambaye amefahamika kwa jina la Kuku wa Zabanga. Daniela ametajwa kufikia hatua hii baada ya mwandishi huyu kuzua madai kuwa nyumba ya msanii Chameleone iliyopo huko Seguku, ambayo alihama na familia yake hivi karibuni kwa sababu za kiusalama, ipo katika hatihati ya kutaifishwa na maafisa wa mkopo kutokana na deni ambalo hawajalipa. Taarifa hizi ambazo zimeonyesha dhahiri kumuudhi Daniela ndizo zilizosababisha apige mishe za kumtafuta mwandishi huyu na kuingia naye katika ugomvi mkubwa uliozaa tukio hili. Kwa sasa Daniela anakabiliwa na kesi ya kushambulia, kupigana hadharani na yupo nje kwa dhamana ya kitita cha shilingi milioni 20 za Uganda. Mambo ya vibao hayo.
Pete ya harusi ninayo kidole.
My ally, son of the most, so from up high I shine, suited and Prada, stay mellow like.
Baada ya tukio ambalo limepokelewa kwa tafsiri mbalimbali duniani la kuachia ngazi kwa Papa Benedict wa 16 kutoka mbele, rapper Common naye amekuwa mstari wa mbele kutoa mtazamo wake, ambao amesema kuwa iwapo atachaguliwa papa mwenye asili ya Afrika kushika nafasi hiyo sasa litakuwa ni jambo zuri sana. Mkali huyu wa game ya hip hop amesema haya wakati huu ambao macho ya wengi yanatazamia Cardinal Peter Turkson, Mwafrika ambaye ni kutokea huko nchini Ghana, kama mmoja wa watu wenye nafasi kubwa ya kurithi nafasi ya Papa Benedict wa 16. Common si mtu pekee ambaye amekwisha weka hisia zake wazi za kutamani papa atakayeingia katika nafasi hiyo sasa awe ni mtu mweusi, kutokana na kupata maoni mengi ya kuunga mkono kwa mawazo yake haya kutoka kwa watu mtandaoni. Na wewe je, ungependa iwe hivyo? Na mimi napenda iwe hivyo, angalau a black man one day.
Ya, naitwa Emmanuel Aule, nimetumia kama jina la Baraka kwenye The Team. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyarifa. Hala 5.
Yeah, unaangalia East Africa TV, your number one youth channel. It's me, Dominic Nyarifa, chezea Nyarifa. Asanteni sana washikaji wote, mashabiki. Yani nimefurahi sana kwa siku ya jana kutuma ujumbe wenu wa kunitakia heri ya siku yangu ya kuzaliwa, ni happy birthday to me. That was so nice. I love you all. Kama kawaida katika Hala 5 yetu moja kwa moja kuna madogo wawili hapa wamependeza, wanasema tunaitwa Jonathan na Juanita Godfrey Simvile wa Kongwa, Dodoma, Tanzania. Tunapenda kuwasalimu wazazi wetu wapendwa sana, Baba Godfrey Cosmas Mvile akiwa Chuo Kikuu Mzumbe na Mama Catherine Karisti Urio akiwa Kongwa, Babu Cosmas Mvile na Bibi Grace Balwani na Domitila Ngoli wakiwa Dodoma. Hala 5 tunakupenda Uncle Dominic, na mimi nawapenda sana huko Dom. Big up sana, nawapenda ile mbaya.
Kuna brother hapa anasema ni Dickson Bernard hapa, anapenda salamu zangu zimdondokee mama yangu mzazi pande zile zile za nyumbani pamoja na dogo langu Philbert. Namaliza kwa kusema hala five, thank you bro. Kuna brother mwingine kaweka ishara ya mkono tu, yeah, yupo lakini hamna noma. Anasema my name is Fabian Semu, I'm in standard 5 at St. Louis Primary School in Kilimanjaro. I like English subject, I like watching E-Newz and EATV. Chezea Nyarifa wewe utalala njaa. Together tunawakilisha. Eh bwana, huko juu chezea wewe huko, nitawafuata mimi huko Kilimanjaro I say. Halo. Okay, kuna shosti hapa ametulia yuko kwenye sofa akajiachia. Umetokelezea dada. Haya bana. Anasema hello five to all my friends, miss ya and we miss you too. E-Newz na kumiss ile mbaya. Na kuna brother naye kajituliza kwenye sofa na mambo ya sofa leo. Anasema hello five na hapa big up machizi wote waliomaliza Pew Secondary School mwaka 2008. It's me Mrema Msangi from Zanzibar. Zanzibar. Bwana, nitakuja huko. Okay, katika kumaliza kwetu vile alafa vyetu kwa siku ya leo, tucheki hapa kuna kitu gani. Chezea Nyarifa utazimwa kama mtambo wa analogia. Z. Hey, stay aware.
Hi, East Africa. I'm Afsa from Gangu. You're watching E-Newz. Entertainment is part of life. Holla!